Kidogo maelezo kwa ujumla bila kupepesa macho. Vijana baadhi ya TRA wote ambao mnafanya kazi kwenye lango lile mna misbehave, na hili siwezi kupepesa macho, with full confidence, kwa sababu kuna baadhi ya majahazi yalipokuta hizo purukushani yamegeuka. Kwa nini yanageuka kama yamebeba mzigo halali? Halafu pia hata hilo lori jingine nalo linaondoka. Kwa nini nalo linaondoka limebeba mzigo halali? Kwa bado kuna childish katika masuala ya management, na nimeshamwambia Commissioner General awaondoe pale, na leo watu wa TAKUKURU na watu wa polisi mtaondoka na hawa watu waliokuwa pale wakatoe maelezo sahihi. Utoto wa namna hii siwezi kuufuga tena. Hatuwezi kuwa kama watu wazima tunarudia Kiswahili kile kile. Niliwaambia mtawaona polisi na mtawaona watu ambao sio polisi. Hivi vyombo vingine ni very advanced na hatujataka kutumia silaha zaidi, lakini ninyi vijana wachache wa TRA mna misbehave, na huu ndio ukweli kabisa. Yaani hapa bila kupepesa macho. Nadhani DC unakumbuka kuna siku tulikwenda kuyakuta mahali madumu 25,000. Na jana kuna mama moja aliyenipigia simu mimi, ana namba za huko wapi sijui huko 0777 something, akome kunipigia simu mimi. Mnapotumwa kazi lazima mjiamini na kufanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hapa tukidetail watu wa TAKUKURU, nendeni ndani zaidi mtajua. Ndio maana juzi nilisema tupo viongozi tuliopewa dhamana, leo mnaanza kuyaona kidogo. Haiwezekani katika logic ya kawaida madumu 11,000 plus halafu yako loaded almost ambayo yamefanya nini sijui almost na madumu kama 1,000. Hapo kuna viswahili vya namna gani? Kwa hiyo Commissioner General naye wa TRA ana maelezo mazuri na anasema kila siku anafukuza watu lakini hawana masikio. Commissioner General Mzee Kidata wa TRA kila siku anasema anatimua watu, lakini kwa hiyo haka ni kamtandao na ndani yake tu wapo viongozi na wapo watumishi wa umma. Kuna viongozi and the public servants. Kwa hiyo nimewaita watu wa TAKUKURU, nimeita mtu wa jeshi la polisi, ni kusomba wote hawa na kuondoka nao bila kupepesa macho, bila kupepesa macho. Na hii naomba nirudie tena, bila kupepesa macho. Wakati ule haya madumu tumekamata, magari jingine linapokimbia linakupa ishara gani? Kama ni mzigo halali unaosubiri kulipiwa kodi katika mchakato ambao kuna changamoto za masuala ya mtandao, lori linakimbilia wapi? Kwa unaona kabisa kwamba hapa pana mchezo wa hovyo, pana mchezo wa mchafu. Kwa hiyo wale vijana ambao mnaendelea na ile kazi, kaminyeni vizuri, na wakati fulani minyeni mtu kule kule mpaka aseme vyote, atapike vyote ambavyo amekwisha vifanya kwa muda mrefu. Leo yanaingia mafuta, je, akiwa amebeba sumu? Leo yanaingia mafuta, je, kama kuna vitu vingine vya ziada? Leo tunaona ni mafuta, je, kama humo ndani kuna mabastola, kuna bunduki kwa ajili ya mambo mengine? Kwa hiyo hii ni mwendo wa hakuna kulala. Hili vijana, ndugu zangu wa TRA, ndugu zangu wengine mlioko pale kwa TPA, kafanyeni kazi zenu kwa weledi, kwa sababu hii inaonekana ni conspiracy game, ni mchezo wa pamoja. Haiwezekani wewe unasema unakilia mzigo, basi usimamishe kwenye majahazi huko huko mpaka vibali vikamilike. Sasa unaushusha na mambo mengineyo ya namna. Kwa hiyo tutajua kwa undani, tutafahamu. Kwa ndugu zangu, nimeona haya tuyaelezane haya vizuri mapema. Na jana usiku nilikuwa nimechukia sana. Nafikiri mkuu wa wilaya unakumbuka. Yaani sidhani kama tungefika hapa asubuhi. Kwa sababu nikishaona mtu kidogo anasumbua sumbua, naanza kuwaza kwamba hivi anatuonaje? Yeye kwenye picha yake anatuona si ni majambazi, ni chizi au ni nani? Kwanza naomba mnielewe kitu kimoja, tuna ushirikiano mkubwa sana kati ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Mjini Magharibi pamoja na kule Pemba, ambako pia mizigo hii, na wengi wanadhani wanaoleta hii mizigo asilimia kubwa ni Wazanzibari. Naomba niwaambieni ukweli kwamba kule Zanzibar kuna angalau ile punguzo la asilimia 10, la asilimia 25 kwenye baadhi ya mambo katika kodi.
Na watu wanaamua kushushia mizigo yao kule na hapa kuileta kwa njia za magendo. Kwa hiyo isije ikatafsiriwa kwamba wanaofanya hao ni Wazanzibari, ni watu mbalimbali wanaofanya haya magendo, ni watu mbalimbali. Na sisi tuko kwenye ushirikiano wa mkubwa sana kati ya Dar es Salaam, mjini Magharibi, kule Pemba, mikoa mingine, kule kaskazini, lakini Pwani pamoja na Tanga, kwa sababu baadhi pia mizigo inayotoka, baadhi pia mizigo iliyoko Pemba huwa pia inaweza ka cross pia kutoka hata Tanga, na ndio maana tuna ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo huu ushirikiano ni endelevu, na hata kule mambo yanapotoka kule sisi huku tunapata taarifa, na ndio maana inakuwa rahisi kwa monitor. Na miezi michache ijayo TRA itakuwa na speedboat, polisi watakuwa na speedboat specific kwa ajili ya masuala ya majini, lakini jeshi muda sio mrefu na lenyewe limejiimarisha zaidi katika vifaa hivyo. Kwa hiyo yoyote atakayegeuza na jahazi atajisumbua tu, kwa sababu lazima atakamatwa na vyombo vya kisheria vitafanya kazi.